Awali ya yote nianze kwa kumrudishia Mungu sifa na utukufu na niwasalimie asalamu alaikum. Bwana Yesu na apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana. Ndugu zangu, mimi nimekuja kutoka Arusha na ujumbe mzito. Katika vitu ambavyo Chama cha Mapinduzi kimenituma nije kusema hapa ni kwamba katika majimbo yote ya Tanzania, jimbo ambalo Mheshimiwa Rais analitamani sana lirudi katika mikono ya CCM ni jimbo hili la Karatu. CCM oye! Mheshimiwa Wakia amepata heshima kubwa, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Na Wakia ndio atakayetusaidia hapa Karatu. Sisi tunasema ni gateway. Ni kama ni kuna gate la kwenda peponi, basi hapa Karatu ni gate la kwenda katika mbuga zetu, katika utalii. Na sasa hivi Mheshimiwa Rais, utalii mnajua wenyewe wote kwamba utalii ulikuwa unaingiza karibu bilioni 2.6 dola za Kimarekani, na katika kipindi hiki, katika ilani yetu tumesema kwamba tunataka utalii uingize bilioni 6. CCM oye! Na utalii uko hapa Karatu. Tunawaombeni sana, chagueni chama kitakachowasaidia. Miaka 26 jamani, miaka 25 sio mingi jamani. Hamjachoka? Mwaka 2010 niligombea jimbo la Arusha mjini nikiwa na elimu yangu, lakini wale Chadema, nataka mtumie fimbo hiyo hiyo walionichapia Arusha, mumchape huyu wa hapa. CCM oye! Nilikuwa na elimu zaidi aliyokuwa nayo huyo Cecilia, lakini na digrii 3, na yeye Cecilia ndo kwanza ni mwanasheria. Hawakuiona digrii zangu zote, wakasema huyu mama ameolewa Zanzibar, kwa nini tumpe kura? Nauliza, Cecilia huyu ameolewa wapi? Kwa nini mumpe kura? Kama mimi nilinyimwa kura Arusha kwamba eti nimeolewa Zanzibar, huyu mnayempa ameolewa hapa? CCM oye! Mimi naombeni msifanye makosa. Mnaye kiongozi shupavu, mtu ambaye asemi maneno mengi lakini ni mchapakazi. Yuko kwenye kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, anakutana na rais karibu mara 8 kwa mwaka katika nafasi yake kama mjumbe wa halmashauri kuu. Mambo mengi mmekosa hapa, hamna wa kuwasemea. Hawa Chadema wanaingia pale, wakifika bungeni wametoka. Nani atakayekumbuka mletewe maendeleo? Hapa tulitakiwa tuwe na barabara ya lami. Uongo kweli? Mnatengeneza kazi nzuri za utalii, utalii wa kiutamaduni, lakini hamtafika mbali mkiendelea kuwachagua hawa Chadema. CCM oye! Ninaomba mchague watu ambao wana imani ya Mungu, watu wanyenyekevu, watu ambao imagine Mheshimiwa Rais wetu kwa hofu ya Mungu ameweza kuambia taifa tuendeni katika maombi na kufunga kwa siku 3 ili janga la korona litaisha. Na kweli Mungu akasikia. CCM oye! Janga la korona likaisha. Leo hii wenzetu Kenya bado wako na mabarakoa, bado korona ipo Uganda na nchi nyingine za jirani. Kuna msemo hapa wanasema, oh, Mheshimiwa Rais amefungia pesa. Mimi nataka niwaambie, huu uchumi, hali hii mnayoiona hapa Tanzania ni nzuri kuliko mataifa mengi hapa duniani. Ujerumani sasa hivi wamefunga na kupunguza wafanyakazi katika viwanda vyao vingi. Kiwanda cha Volkswagen karibu wafanyakazi 7,000 wamepunguzwa. Kwa yote hiyo ni kwa ajili ya karantini na lockdown. Mheshimiwa amesema mimi nitajiheshimisha kwa Mungu na watu wangu, lakini hatutajifungia, watu wangu watakufa. Na kweli tukafanya shughuli zetu, biashara zetu, leo tunaishi. Nchi yetu ya jirani hapa, mimi nimekuwa balozi nchi jirani hapa. Leo hii tunawapelekea ndugu zetu walioolewa huko chakula. Hali ilivyo ngumu, tunawapelekea ndizi, tunawapelekea mchele, maharage kwa sababu ya kuwasaidia. Hali ni ngumu.
Ndugu zangu, tuheshimu kile tulicho nacho na tuthamini. CCM oye! Hakuna rais atakayekuja atadanganya eti kutoka upinzani atafanya maajabu aliyofanya Mheshimiwa Rais wetu Magufuli. Magufuli oye! Na hili aweze kufanya hii kazi nzuri, anahitaji mbunge kutoka CCM, anahitaji madiwani kutoka CCM. Nawaombeni, nawaombeni kwa dhati, nimekuja hapa kwa unyenyekevu mkubwa, mnisaidie tupate timu ya CCM, timu itakayoitoa Tanzania katika hali tuliofika, tukafika mbele zaidi. CCM oye! Zamani wakulima hapa wa vitunguu tulikuwa tunajaza rombesa gunia mpaka lionekane ukubwa. Leo hii mnajaza kwa viwango, kilo 50, kilo 100, kilo 25. Uongo kweli? Lakini watu wakazidi kulalamika, oh, Mheshimiwa Rais umenunua ndege zitamla wananchi watakula ndege. Niwaulize, tulivyofungiwa hapa lockdown, ndege zote zikasimama, sisi tukawa na ndege zetu, hatukuleta watalii. Ndege ya kwanza katika dunia kufungulia watalii ilikuwa ni ndege ya Tanzania iliyoingiza hapa watalii. Uongo kweli? Na nyinyi bila watalii, uchumi wetu hapa Karatu unahitaji sana watalii. Na waombeni sana muone thamani ya vipaumbele ambavyo CCM imeweka katika ilani yake. Mnadanganywa, hakuna bima. Ilani hiyo hapo tunayo, nitawaonyesheni. Bima zote tumezielekeza na jinsi ambavyo zitawasaidia, kuanzia bima ndogo kabisa ya jamii 25,000 watu wanatibiwa, na tunaenda katika viwango, na tumesema sasa hivi bima itakuja kwa ajili ya Watanzania wote, lakini katika ngazi ya kijamii, bima ya jamii watu wanalipa ile kiwango cha chini na watu wanatibiwa. CCM oye! Na waombeni sana kwa dhati ya moyo wangu, nimekuja tu niseme niungane na nyinyi kuweza kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda. Hem, naomba tunyanyue mikono wote atakayekipa chama cha CCM. Jamani wote nawaombeni, nimetoka mbali jamani. CCM oye! Mheshimiwa Daniel Awack oye! Mheshimiwa diwani wetu Marcel oye! Mimi nimempenda huyu diwani kwa sababu katika kufanya kazi popote utajikwaa, utakwaza watu na nini, na ndio hivyo. Hata sisi tukienda ugenini wakati tunaaga, unaomba jamani, kama nimewakwaza, kama nimefanya chochote cha kuwaudhi, mnisamee. Ameomba msamaha kwa sababu kazi ya miaka 5 huwezi ukajua hapa katikati imemuudhi nani. Na mimi niseme pale ambapo amewakwaza, naombeni mumsamee, aendelee na kazi nzuri, na sasa hivi kazi ni kubwa zaidi. CCM oye! Naombeni tena kwa mara ya mwisho nimwombee Mheshimiwa Daniel Awack. Awaki tunamkubali katika ngazi ya mkoa, ni mwakilishi wetu mkubwa, tunamkubali katika ngazi ya taifa, na ndio maana nimetumwa nije hapa kwamba Mheshimiwa Rais anasema chonde chonde mwaka huu, anawaomba kwa dhati ya moyo wake muweze kumchagua Awaki kwa unyenyekevu mkubwa. Rais anaomba kura kwa unyenyekevu mkubwa sana, na mimi napiga magoti niombe kura mheshimiwa. Naombeni kura, kura ya Mheshimiwa Rais.